Hawakukataa kuwa si watu, lakini wamekataa utume, kwamba nyinyi, yani ankaru nubuwa, kwamba nyinyi si mitume. Naam, in antum illa basharun mithluna, nyinyi ni wanadamu kama sisi. Wama anzala arrahmanu min shay'in, na Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote, hakuwa amewachagua nyinyi wala amewateremshia sharia. Naam, wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun, hamkuwa nyinyi isipokuwa ni watu warongo. Kwa hivyo kwanza walikanusha si mitume, na wakakanusha kuwa Mwenyezi Mungu hakuteremsha kitu, na wakasema nyinyi ni warongo. Mitume hupambana na maneno mazito mazito, lakini wakasubiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam apigiwa mfano wa watu hawa mitume wale watangulia, ili kuthubutisha moyo wake ukite, awe na subra kwa maudhiko atakayoyapata kutoka kwa Makureishi na watu wake. Naam, ma antum illa basharun mithluna. Qur'ani yaeleza mara nyingi mitume wanakadhibishiwa utume wao, lakini hawakadhibishiwi ubinadamu wao. Takuta ya nyingine anasema in huwa illa basharun mithlukum, in huwa illa basharun, in huwa illa rajulun, in huwa illa rajulun, au utaona abasharun yahdunana, hivi Mwenyezi Mungu atume mtu basi atuongoze, si angatuma malaika. Naam. Au katika Suratul Mu'minun Mwenyezi Mungu anasema in huwa illa basharun yuridu an yatafaddala alaykum, huyu ni mwanadamu tu anataka kujiinua awe ni bora kushinda. Sasa watu waliotangulia walikuwa hawakatai ubinadamu wa mitume yao, lakini ilikuwa wanakataa utume wa mitume yao. Leo unaweza kukuta mtu anakataa ubinadamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema yeye si mwanadamu, utasemaje kama wewe? Na yeye anasema katika Qur'ani, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, mimi ni mwanadamu tofauti, yuha ilayya, naletewa wahi. Wama anzala arrahmanu min shay. Hapa wanakiri kwamba yuko Mwenyezi Mungu, pamoja na kuwa wanaabudu masanamu, lakini wanakiri kwamba yuko Rahman. Wanasema wama anzala arrahmanu min shay, na hakuteremsha Arrahman, yani mwingi wa rehema, mwenye kurehemu viumbe vyote duniani, hakuteremsha lolote. Naam, ni kama aya nyingi watu wanakubali kwamba Mwenyezi Mungu yuko, lakini hawamwabudu. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ukiwauliza nani aliumba mbingu na ardhi, wanasema ni Mwenyezi Mungu. Na hawa nao wanakubali Mwenyezi Mungu yuko.